Timu ya Real Madrid bado ina mwendo mrefu na bado ina mambo mengi sana ya kufanya msimu huu. Siku ya jana, timu ya Real Madrid imecheza na timu ya Osasuna, mchezo ambao Real Madrid kashinda goli 1-0, goli ambalo lilifungwa na mchezaji Kylian Mbappe. Ni mchezo ambao ulishuhudiwa timu ya Real Madrid wakifanya possession kubwa zaidi katika mchezo huo. Real Madrid wanatumia mfumo wa wachezaji wanne nyuma, wanatumia mabeki wa kujilinda wakati watatu na washambulizi watatu. Ni mfumo ambao mara mingi sana ulionekana kumlemea mchezaji kama Kylian Mbappe ambaye mara nyingi alikuwa anajikuta upande wa kulia ambapo alikuwa anacheza mchezaji Vinicius Junior. Na Real Madrid, kitu kingine ambacho alikosa katika mchezo huo ni balance ya timu, na ndio jambo ambalo watu wengi wamekuwa wakizungumzia. Kubalance timu ya Real Madrid ndio imekuwa jambo ngumu sana hata wakati wa Don Carlo. Siku ya jana, Eder Militao amerejea kutoka majeraha, anaonyesha kwamba ana lack ile match fitness licha ya kucheza mchezo huo akiwa hana ile match fitness ambayo mchezaji anastahili kuwa nayo. Mchezaji kama Dean Huijsen ndio mchezaji ambaye alikuwa mchezaji bora kwangu ukiniuliza katika kipindi cha kwanza. Display yake na uchezaji wake mpira ndio ulionivutia zaidi. Mchezaji kama Trent Alexander-Arnold bado viwango vyake havijapanda. Si yule Arnold ambaye tumemwona pale Merseyside, si Arnold ambaye tumemwona na timu ya taifa. Yule alikuwa mchezaji Arnold tofauti zaidi ambaye hakuwa na mishemishe, hakuwa na mashamsham, hakuwa na lolote katika mchezo huo. Mchezaji kama vile Alvaro Carreras ni mchezaji ambaye katika transition za Real Madrid alikuwa anasaidia kupanda zaidi na kucheza katika kiungo cha kati, wakati mchezaji Aurelien Tchouameni na mchezaji Fede Valverde wamesonga mbele. Ndiye mchezaji ambaye alinifurahisha katika mchezo ule wa Real Madrid. Vinicius Junior, kwa kweli Vinicius Junior bado viwango tangia msimu ambao Vinicius Junior aliwania tuzo ya Ballon d'Or na akapoteza tuzo ya Ballon d'Or mpaka kufikia sasa, Vinicius Junior hajarejea katika ubora ambao wana Madrid na wachambuzi tunastahili kumuona ndani. Ni mchezaji ambaye anastahili kustep up wakati Real Madrid inamhitaji. Real Madrid kuna wakati haikuwa inategemea ubora wa mchezaji mmoja. Kulikuwako na Cristiano Ronaldo, kulikuwako na Karim Benzema, kulikuwako na mchezaji Mesut Ozil. Hawa ni wachezaji ambao walikuwa wanaamua utofauti wa Real Madrid na timu zingine. Lakini Madrid, unaangalia timu ya Real Madrid, wachezaji ambao wameanza na wachezaji ambao hawajaanza, ni nani ambaye anaweza kuingia akabadilisha mchezo? Ni nani ambaye anaweza